Kwa sababu ibada yoyote huwezi kuipenda kama huna mapenzi, na jambo lolote huwezi kulifanya kama hujapenda. Kitu chochote kinakuwa sahali hata kama ni kigumu kiasi gani, kwa sababu unapenda. Hivi mtu kukusanya mali yake kisha mwisho wa mwaka akapiga hesabu akatoa katika mali yake nisabu ya zaka akampa mtu mwingine asiyemhusu, unadhani hilo ni jambo rahisi? Lakini kwa sababu anapenda ni rahisi sana. Hivi mtu kutoa mali anayoipenda akampa mtu mwingine, hicho ni kitu rahisi? Hivi mtu kuamka alfajiri baridi kali, akaoga, akafanya maji, akawa ni mwenye kujitayarisha kwa ibada, hichi ni kitu rahisi? Ni kitu ghali, lakini kwa kuwa anapenda. Hivi mtu kusali, kuhangaika kila siku khamsa marat fil yawm, hizi ibada za kukaa na njaa mpaka jioni, ibada hizi zote ni ghali, lakini kwa sababu unapenda kwako wewe unazimisi usipozifanya, usiposali unaona kama kuna kitu kimepungua katika maisha yako. Usipokwenda Maka umechuma mali yako, unatoa dola zaidi ya 4,000, 3,050, unakwenda zako Maka. Nini something special? Unakwenda kwa sababu ya kufanya ibada, kwa sababu unapenda, unasukumana na watu. Mara unaweza kufa ukapoteza na maisha yako. Watu milioni 3 wote wamekusanyika mahala pamoja, kwenda na kurudi, kila kitu unakuta pale, mazingira magumu, lakini bilhub, ni mapenzi ndiyo yaliyofanya vile. Na hayo mapenzi yasipokuwepo kati yetu Waislamu, Uislamu wetu bado utakuwa una dosari kubwa sana. Waislamu sifa yao ni ipi? Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Muhammadur Rasulullah, huyo mtume wetu, walladhina ma'ahu, na wale waliokuwa pamoja naye, Waislamu, masahaba na sisi tulokuwepo bado. Anasema ashidda'u 'ala al-kuffar ruhama'u bainahum, ni wakali kwa makafiri lakini ni wapole kati yao, baina yao, wanapendana. Hivi ndivyo tulivyo Waislamu, tunapendana kweli, mapenzi yapo kati yetu. Hivi ndivyo tulivyo, kama wasafa alquranu halana, ahadha huwa haluna, ahakadha haluna. Hivi ndivyo tulivyo, tunapendana kweli kweli. Muislamu wa Rwanda akimsikia Muislamu wa Bujumbura anaumia, anaumia katika nafsi yake kweli. Muislamu wa Tanzania akimsikia Muislamu wa Rwanda yuko katika matatizo, anaumia ndani ya kweli. Muislamu wa Afrika anaumia na matatizo ya Waislamu wa Asia kweli. Waislamu wa Arabuni wanapata shida kwa sababu Waislamu wenzao wanapata dhiki huku ulimwenguni. Kama hilo halipo, Uislamu wetu bado una dosari kubwa, kwa sababu ruhamau bainahum, Waislamu wanahurumiana kati yao. Naam, wanahurumiana kwa mapenzi, anaguswa. Na ndio maana Mtume akasema man lam yahtam bi amri almuslimina falaysa minhum, mtu ambaye hajaguswa, hajakuwa na humum na kushughulika na mambo ya Waislamu wengine, asijihesabu kwamba yeye ni katika wao. Sisi ni kitu kimoja. Mathalu lmuminina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali ljasad idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sairu ljismi bisahri walhum. Waislamu walivyo ni kama mwili mmoja. Mwili likiuma sikio, macho yanakesha. Mwili ikiuma jino, macho yanakesha. Mwili kikiuma kidole, ukucha tu, mwili mzima unapata tabu, kwa sababu ni sehemu katika mwili wake. Je, hivi ndivyo tulivyo kama wasafa halana almustafa sallallahu alaihi wasallam? Hivi Mtume alivyoeleza kwamba kama mwili mmoja ndivyo walivyo Waislamu, eti ndivyo tulivyo sisi? Kama sivyo tulivyo, tubadilike. Na shuruti na kaida ya kubadilika tunaijua. Tusisubiri kutoka mbinguni tukaletewa mabadiliko. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, Mwenyezi Mungu habadilishi watu hali waliokuwa nayo mpaka wenyewe wabadilishe. Kwa hiyo tuamue kubadilika na tutabadilika taban. Ndugu zangu Waislamu, mapenzi yamekosekana. Yakikosekana nyumbani, mke ataishi bila ya amani na mwisho utampa talaka.
Au wewe atakuacha, atakukimbia, na watoto watakuwa hawana amani katika nyumba, watakosa masomo na maisha mazuri, watakosa mustakbal, kwa sababu tufukidat kalimatul hub, kilima cha mapenzi kimekosekana. Mapenzi kati ya Waislamu kama hayatokuwepo, maendeleo yatakuwa ni ndoto, kwa sababu kila Muislamu habebi moyo wa kumpenda mwenzake. Hakuna ushirikiano, hakuna kusameheana kwa mambo madogo madogo, hakuna kupeana fikra na rai. Hayo yakiwepo, mapenzi ndiyo yaliyosababisha. Sayyiduna Muhammad anasema katika hadithi hii ni hatari kwa wasiokuwa wameichukulia na kuifanyia kazi. Anasema thalathun man kunna fihi, mambo matatu mtu ambaye atakuwa nayo mambo matatu hayo, wajada bihinna halawata liman, atapata utamu wa iman kwa mambo matatu hayo. Ni mambo gani? Ni mambo gani mambo matatu hayo? An yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Jambo la kwanza, iwe mtu anampenda Mungu na mtume kuliko mtu yoyote mwingine. Hilo ni jambo la kwanza. Muislamu wa kweli, Allah should come first. Lazima Allah awe wa kwanza na mtume aje wa pili, na hivyo hivyo awe anajua fiqhul aulawiyat. Na mahala hapo ndipo ambapo ataanza kuonja utamu wa imani, kwani imani ina utamu wake. Waliokuwa wanafaidi ni wale walioonja utamu wake, na ndiyo maana wengine wasioujua utamu wa imani huwaona wenye imani kama wamechanganyikiwa. Lakini mtu akiwa na hilo, na la pili linafuata, wa an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah, ampende ndugu yake hana chengine chochote alichompendea, kampenda kwa ajili ya Allah, ajili ya dini. Nasema akhi muslim, huyu ndugu yangu, ampende kwa ajili ya Allah. Wengi tunapenda kwa mambo mengine. Ukimpenda yule utampenda kwa sababu ana hela, atakugaia kidogo, na yeye atakupenda kwa sababu una dada mzuri nyumbani, unaweza kumwambia nikuozeshe dada yangu. Na unampenda yule kwa sababu amemiliki katika mambo ya kidunia uyapendayo kama mpira na vitu vinginevyo. Tunapendana kwa vitu vitu, hatupendani ajili ya dini na Allah. Na lau tutapendana kwa ajili ya Allah, tutaanza kuonja ule utamu wa imani. Jambo la tatu, an yakraha an yauda ila al-kufr ba'dama anqadhahu Allahu minhu kama yakrahu an yuqdhafa fi an-nar. Achukie mtu kurudi katika maasia, achukie mtu kurudi katika ukafiri, kama alivyokuwa akitueleza Sheikhuna al-Jalil kabla ya khutba, akisema tusirudi tena kule tulikuwa tunazini, tunavuta bangi, tunafanya maasia, tunalewa. Mungu ametuokoa kwa Ramadhani, tuchukie kurudi tena kule. Isiwe una miss pombe zako, una miss zinaa, una miss na uchafu mwingine, unautamani kurudi. La, usirudi tena, na huo utapata utamu wa imani. Ndugu zangu, mahaba.